E bana, kwa huu mzozo ambao mwanamuziki Rayvanny Chui ameweza kuzua pale kwenye mitandao ya kijamii, ni moja katika mzozo ambao hatujui ni nani anakuja kutuliza, hatujui ni nani ambaye anakuja kusuluhisha hili tatizo. Na hii hapa ni baada tu ya mwanamuziki GNAKO Warawara kuja kufunguka vitu vingi ambavyo vinahusiana na wasanii watano ambao wanafanya vizuri zaidi katika game ya Bongo Flava kwa sasa. Baada ya GNAKO Warawara kuingia pale Crown Media na kufanya interview na watu kutoka pale Crown Media, alikuja kuulizwa juu ya top 5 ya wasanii ambao kwake yeye anaona wanafanya vizuri zaidi. GNAKO alikuja kumtaja Diamondplatnumz kama msanii wa kwanza kabisa, alikuja kumtaja Ali K for Real, King Kiba, alikuja kumtaja Harmonize, alikuja kumtaja Marioo, then akamalizia Nandy pamoja na Zuchu ambao wasanii hawa wawili wa kike alikuja kuwaweka katika nafasi moja, nafasi ya tano. Sasa hii hapa bana imekuja kupokelewa na watu kwa namna tofauti tofauti, baada ya watu wengi sana kuona kwamba amemdhulumu sana msanii Rayvanny kutokana na vile vitu ambavyo ameweza kuvifanya katika game, yale mambo ambayo ameweza kuyafanya, ameweza kufanya vitu vingi vikubwa sana, lakini GNAKO alikuja kumtoa nje ya list. Sasa mimi nataka nikusogezee maoni ya watu, comment ambazo zimeweza kutolewa na watu ambazo zimeweza kuzua gumzo kubwa sana baada ya kuonesha kwamba GNAKO kile kitu ambacho ameweza kukifanya sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Wakumwita Kanadana Mpapams alikuja kudondosha comment yake pale akisema kwamba bila Rayvanny top 4 huko ni kumvunjia heshima Vanny Boy. Hii hapa ni comment ambayo ilikuja kuibua mjadala mmoja mkubwa sana pale chini, ambapo watu wengi walikuja kuijibu hii comment wakiwa wanatoa maoni yao na kubishana vitu vingi sana. Lakini huyu mchizi bana alikuja kusema kwamba ile top 5 bila ya msanii Rayvanny ni kutaka kumvunjia heshima. Lakini pia alikuja kutokea Kigamboni Stays akisema kwamba akili zangu zinanituma kwamba ukimtoa Jux hapo ukamweka Rayvanny basi listi itakuwa ni ya kweli kabisa. Then akaonesha mikono mingi juu kuonesha kwamba amesalimu amri. Hii hapa ni comment ambayo ilikuja kumuhusisha na msanii Jux akisema kwamba pale aweze kumweka msanii Jux kutokana na vile vitu ambavyo wanavifanya. Lakini pia alikuja kutokea Warstones akisema kwamba nilikuwa na waheshimu sana ila kumweka nje Rayvanny Mr BET in Bongo hamna list hapo. Moja katika vitu ambavyo alikuja kuvigusia umchizi akisema kwamba Rayvanny ni moja katika watu ambao walishawahi kupata tuzo ya BET, yani alikuja kumuita Mr BET kutokana na vile vitu ambavyo aliweza kuvifanya, aliweza kupokea tuzo ya BET, moja katika wasanii wa kipekee kabisa ambao wameweza kufanya vitu vingi sana. Sasa alikuja kusema kwamba kumtoa nje ya list msanii Rayvanny ni kwamba hapo hamna list yoyote ambayo umeitoa. Lakini pia alikuja kutokea Big Sas akisema kwamba Rayvanny hayupo hapa, then akaeka alama ya kuuliza, akaendelea kusema are you serious? Yani ni kwamba alikuja kushangaa kwamba Rayvanny hayupo, then akauliza are you serious? Yani mpo serious, mnamwacha Rayvanny hamjamweka katika listi ya watu watano ambao wanafanya vizuri zaidi. Lakini pia alikuja kutokea Karis akisema kwamba Mbosso mkemweka na Rayvanny, yani kama the way ambavyo aliweza kufanya katika upande wa Nandy, aliweza kumweka na Zuchu. Sasa angefanya hivyo hivyo kwa msanii Mbosso, angeweza kumweka na Rayvanny. Sasa kwa upande wa GNAKO Warawara alikuja kudondosha komenti yake pale chini akisema kwamba kwa kweli Rayvanny inabidi apande pale juu, nilipitiwa tu, mpandisheni Chui pale juu, weka pin. Alikuja kusisitiza GNAKO baada ya kugundua kwamba kitu ambacho ameweza kukifanya ni mistake moja kubwa sana, akisema kwamba mkemweka Rayvanny pale juu tena mumwekee na pini kabisa, kwa sababu wakati anatoa hii lisi aliweza kupitiwa akasahau kumweka msanii Rayvanny Chui. Sasa msanii Rayvanny kukosekana katika hii list imekuwa ni issue kubwa sana, lakini pia imeweza kuibua hisia nyingi sana kwa mashabiki baada ya kuonesha kwamba msanii wao ameweza kukosekana kwenye list ya muhimu kabisa. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi Rayvanny anastahili kukaa kwenye hii list ama ni aje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.